Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'd. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, nikiwa mbele ya ndugu zetu wanahabari, tumetoka katika sala ya Ijumaa, Ijumaa ambayo khutba yake au mazungumzo yake yamezungumzia nukta zaidi ya moja. Amezungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake, lakini baada ya sala tukamgusa mama kidogo. Sasa tumerudi nyumbani hapa, na kwa sababu tumepata simanzi katika vifua vyetu kutokamana na kuzungumzia kuwajali wazazi wetu, sasa itabidi tupozwe kidogo, tupate sauti nzuri, sauti njema. Mbele yetu tuko na Sheikh Omar Muhia ambaye tunamtamani sana, na watu hata hawajui nafanya nini, lakini baadhi washaniambia Shekhe, na imvua watu wakipasha kidogo kwamba watu wanasubiria kwa hamu. Bado hatujala, lakini tutajihisi kama tumeshiba hivi. So katika vipenzi vya sauti nzuri nami ndani yake. Sheikh Kheri, nafikiri live hujai kuwasikia hawa mabwana, basi wanasema leo ni leo, asemaye kesho muongo. Kwa hiyo tupate ladha. Wiki iliyopita bwana kidogo tuligusa kidogo mada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mashekhe wakachombeza. Palikuwa pazuri kweli kweli, lakini viti vimepungua bwana, kiti cha Sheikh Nasoro kiti cha Sheikh Kheri, basi ilikuwa vizuri kweli kweli. Na insha Allah kuna jambo tulishalisahau, lakini hili jambo nitajitahidi tulihuishe kupitia mimi insha Allah. Jambo hili bwana ni kikao cha kahawa, kikao cha gahawa kilikuwa Kiwalani. Shekhe, Kiwalani kuna kikao kimoja hivi cha kahawa kitamu kama nini. Kikao hiko kuna shekhe mmoja aitwa Rajab Kambi na Shekhe Nasoro. Yaani ukiingia kwenye hicho kikao, kwanza utamkuta Sheikh Kambi anafanya hizi jidali nikashi hizi za mambo ya Biblia na wazee wenye hekima wa Kikristo pale. Yani unashiba, yani zinatembea hatari hicho kikao, yani hakina stori zingine. Kikitoka hapo anaingia Sheikh Nasoro, kibao kinatemwa tafsiri hicho, kinatemwa kasas kweli kweli, na hiyo mijadala, yani unasikia raha kweli kweli. Sasa nilisema kile kikao nitaka nikitafute, alafu kiwe kinarekodiwa, kimchukue bwana mmoja aitwa Sheikh Rajab Kambi, mzuri kweli kweli ana story haziishi, alafu na Sheikh Nasoro na kahawa iwepo, alafu na mtu mmoja ana maneno ya hekima huyo, yani maneno yake si aya si hadithi, lakini utafikiri ni wahyi. Ana maneno ya hekima huyo bwana. Huyo bwana anaitwa Mchumia, mtu wa harakati. Basi Mwenyezi Mungu amempa hekima na busara, ana mifano utashiba wewe. Akiupigia mfano tu moyo ulivyo, akiamua kulichambua chungwa tu lilivyo, akili na kuruka. Akiamua kuzungumzia ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu, wewe unajiona kama karatasi. Sasa kikao chetu hivi kinavyokuendaga, pengine mimi nikataja habari ya Nabii Ayubu kidogo, nikataja uzuri, nikaona nishamaliza. Sasa akiingia Sheikh Nasoro hapo, utasikia sasa kuna maneno ya bwana mkubwa mmoja, hebu tuyaongee. Basi kila siku kila mtu mpya kwa mwenziwe. Sasa hichi kikao tutaangalia kuanzia Ijumaa ijayo. Na imani hichi kikao hata yule anayerekodi atafurahia. Sheikh Kheri, watu wana uwezo mzuri sana hao, wakisema mpaka unafurahi, na kila siku wana mapya hayaishi.
Of course ni mashekhe alafu ni wacha Mungu. Sasa kikao hichi kiwe kikubwa, ndani yake na Sheikh Kheri ashushe hekima zake, Sheikh Haidar, Sheikh Qatani, lakini ndani yake na Chuma cha Mkuranga na Sheikh Omar Muhia. Na Sheikh Omar Muhia. Inshallah nitakifanyia fikra hichi kikao kizuri sana, hichi kikao yani kizuri kweli kweli. Kina mijadala ya mambo mazuri kabisa. Inshallah baada ya hivyo kikao chetu leo tukiendeleze kwa kupata sauti nzuri kama nilivyosema na Sheikh Omar na Sheikh Hassan, wote hao majina ya masahaba na ni wote masahaba waliofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Omar mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuolea Hafsa. Alafu mbali ya kuolewa Hafsa pia naye kawa mjukuu wa Mtume, Ummul Khair ambaye ni binti Sayyidina Ali. Lakini mbali ya hivyo Sheikh Hassan mjukuu wa Mtume kabisa, aliobebwa mabegani mwa Mtume. Kwa hiyo haya majina haya, na hata mimi ni sahaba Uthmani, msinsahau jamanini. Ni sahaba Uthmani. Mashaallah. Hata wewe Ali Haidar. Na Sheikh Haidar kajifagiria kabisa. Na Sheikh Haidar. Sheikh Qahtani anatabasamu kwa mbali. Mambo mazuri. Basi inshallah khairi, niwaachie mashekhe watupe mambo mazuri, angalau tupate kufurahia tukiwa tunasubiri nini kitakachoendelea. Sheikh Omar, hadhira hii ipo, wewe mwenyewe unajua unaingilia wapi, na Sheikh Hassan wanajua. Sheikh Hassan kule nyuma hapo anasema mbona hawapi, anaongea tu. Nawapa Sheikh.
Alhamdulillah.
Allah.
Alhamdulillah الكريم المنان ذي الطول والإحسان، ذي الطول والإحسان، الذي نزل القرآن وعلمنا البيان، وانتبهنا عن الحلال والحرام، فيدخل الجنة من خشي الرحمن، وسيصلى نارا، وسيصلى نارا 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 من اتبع الشيطان. فيدخل الجنة من خشي الرحمن،
طيب.
وسيصلى نارا، وسيصلى نارا من اتبع الشيطان. Umekulia tumboni miezi 9 yakini, huoni huonekani, wangojea kuzaliwa. Umekulia tumboni miezi 9 yakini, huoni huonekani, wangojea Kuzaliwa, tangu huwezi kusema, huwezi na kusimama, tangu huwezi kusema, huwezi na kusimama, machungu yakikuuma, huwezi ila kulia. Umekulia tumboni miezi 9 yakini, uone huonekani, wangojea kuzaliwa. Kwa yao bora malezi, malezi atujalie azizi, waturidhie wazazi, waturidhie wazazi, tuishi nao peponi. Kwa yao bora malezi, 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 atujalie azizi, azizi, waturidhie wazazi, waturidhie wazazi, tuishi nao peponi. Umekulia tumboni miezi 9 yakini, uone huonekani, wangojea kuzaliwa. Umekulia tumboni miezi 9 yakini, uone huonekani, wangojea kuzaliwa.
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء صلى الله. Uso wa mtume, uso wa mtume kama jua hilo anga lake linapotokana humo usoni mwake, inapambanua, inapambanua, inapambanua hiyo nuru ya wajihi wake, usiku mtukufu ulobora kwa anga jema. Lailatul Maulid alladhi kana lid-din Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Siku alozawa, siku alozawa, siku alozawa Mtume katika dini, imekuwa furaha kubwa mno mbinguni na chini. Tangu mchana we, tangu mchana we, tangu mchana we Jumatatu hata na jioni, walitafahari jamii dunia nzima. Yaumana يوم نالت،
يوم نال،
يوم نالت، يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء.
يوم نال.
صلى الله. Siku alopewa, siku alopewa, siku alopewa na kupata nyingi fakharia, ni binti Wahabi kwa kumzaa tumwanabia. Fakhari ambayo, fakhari ambayo, fakhari ambayo wasopewa wanawake pia. Nani kama yeye Amina amezaa mwema. Hadha وقد استحسن القيام هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف. الشريف. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية. صلى الله. Wamependelea, wamependelea mashekhe, wamenena vyema, Utapopafika mahala hapo simama, pauza wa wake, pauza wa wake Mtume ni taadhima. Wamethibitisha waalimu wa dunia nzima, kheri nyingi sana, kheri nyingi sana zake nguyo na nyingi baraka. Anayemtukuza Mtume dhati kwa hakika, na upewa haja, na upewa haja makusudi anayoyataka. Amemuahidi kumpae Mola Karima, linukishe vyema, linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu. Kaburi la Bwana lizidishie harufu, kila kinukiacho, kila kinukiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa tumwa Karima.
الله
هذا
اللهم إن العيش عيش هذا.
هذا
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف. أئمة ذو رواية وراوية فطوبى فطوبى
فطوبى فطوبى فطوبى فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
فطوبى فطوبى.
عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم.
Alhamdulillah, ni kheri kubwa hii. Ni yale maneno yanayosema lan nasbir ala ta'amin wahid. Siku hizo Bani Israeli wameteremshiwa manna na salwa, ambao ni kundi la ndege na vyakula kama tende vinatua kwenye miti. Baadaye wanamwambia Musa, lan nasbir ala ta'amin wahid, hiki chakula kinachotoka huko kwanza expiry date yake iko wapi? Mna mapenzi gani wewe na Mungu mpaka mnatuletea hiki? Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ard. Mwambie Mungu wako, sio Mungu wetu, mwambie mlezi wako atutolee vya hapa hapa. Min baqaliha, alete ngano bwana, wa qithaiha, Min baqliha, alete mboga mboga, wa qithaiha, na matango, wa fumiha, na ngano, wa adasiha, na adas, wa basaliha, na vitunguu, pengine tengeze kachumbari ya biriani. Sasa leo tumezoea mashallah kupata maneno mazuri ya Maulid Barzanji na tilawati al-Qur'ani, lakini leo tumesikia kaswida mbalimbali pia, alhamdulillah. Kwa hiyo wametubadilishia dhauq, testi ya kusikiliza, japo sisi tusingesema tumechoka chakula cha sampuli moja, lakini kwa kifupi alhamdulillah tumeenjoy sana. Allah akulipeni. Muda umepita, lakini muda umepita kwa faida. Muda ni kama barafu, ukiweka kwenye chombo, ukiweka chini itayeyuka tu, lakini inatengeneza matope. Ukiweka kwenye chombo itayeyuka tu, lakini italeta maji baridi. Kwa hiyo time zinapita, lakini time hii imepita kwa faida. Alhamdulillah, tunashukuru juu ya jambo hilo. Ndugu zangu wapenzi, hii ni sehemu ya kwanza baada ya kutoka sala ya Ijumaa. Tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wenza wangu hawa, atustareheshe kwa sababu ya kuitukuza siku ya Ijumaa, kwa sababu tumeamuriwa hayo. Dhalika wa man yu'azzimu hurumatillah, pahala pengine sha'air Allah, pakasema fahuwa min taqwa alqulubu, pahala pengine pakaambiwa fahuwa khairun inda rabbih. Wa man yu'azzimu sha'air Allah, na yule atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa min taqwa alqulub, huu ndo uchamungu wa nyoyoni hasa. Dhalika wa man yu'azzimu hurumatillah, vivyo hivyo atakayetukuza vitakatifu vya Allah, fahuwa khairun inda rabbih, basi hili ni jambo tukufu kwa Mola wake. Mufti wa Saudia Saleh Uthaymeen rahimahullah anasema hurumatillah amakin almuhtaram. Neno hurumatillah, vitakatifu vya Mungu, akasema ni ile miji mitukufu au zile sehemu tukufu tukufu, zile ukizitukuza ili ni jambo bora. Ukifika Maka ukaitukuza ni jambo bora. Na shekhe, ukifika pale Maka, shakhsia dhikrayati, lazima imani ikupande. Ukifikiria hapa ndo Hijri Ismail, hapa ndo Kaaba, hapa ukifika walillahi alhamdu, lazima kuna mambo yatakuhisi wewe. Mwenyezi Mungu atupeleke Maka inshallah. Sisi kwetu ni fahari kwenda Maka. Lakini akaendelea kusema hurumatillah ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu ni sehemu ya hurumatillah, kama kumtukuza baba, kuna fadhila kumtukuza mama, kuna fadhila kuwatukuza mashekhe, kuna fadhila kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho akasema hurumatillahi almawasim muhtaram, ile miusimu mitukufu, kuitukuza Lailatul Qadr, kuitukuza siku ya Arafa, kuzitukuza ayamillah, siku za Ramadhani, lakini pia kuitukuza siku ya Ijumaa. Mimi nilivyokuwa Kiwalani, hali yangu ni hii, lakini ilikuwa duni zaidi. Basi tokea kuona maneno haya ya Sheikh Saleh Uthaymeen, nikatiania hii Ijumaa iwe shangwe kwangu kiasi ambacho hata watoto wangu ni waandae ndani ya moyo kwamba Ijumaa wasiichukulie ni ya kawaida. Basi kila Ijumaa nilikuwa naenda Ilala nanunua biriani, na si uwezo wetu, ili kusudi tu watoto watahawal, waisubirie Ijumaa kwa hamu. Kama utashindwa kutukuza siku za mawalidi, mazazi ya Mtume, Basi kuna siku hizi za Ijumaa hizi. Basi hizi siku za Ijumaa, Shekhe Kheri, nikawa hii Ijumaa naitukuza. Kila Ijumaa ni siku lazima baada ya Ijumaa tujitahidi kula vizuri kuliko siku zote za wiki. Basi Mungu wa ajabu sana, Jalla Jalal, mpaka inakaribia ile Alhamisi naona sijapata hela ya kufanya mambo kesho, na watoto hurudi shule mapema kuifurahia kwa shangwe Ijumaa. Basi ule muda haufiki, Allah ananipa tu. Basi haijawahi kudondoka, na kila Ijumaa inamzidi mwenziwe. Basi mpaka leo ikazishika kasi mpaka leo. Ndio maana hii siku ya Ijumaa naiadhimisha, kwa sababu Allah anasema fa huwa khairun inda rabbihi au fa huwa min taqwa alqulub, ni ucha Mungu wa nyoyo. Mtume anasema taqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Basi miongoni mwa wao ucha Mungu wa hapa almawasim wal karam, zitufunze sisi. Sasa na hapa tumeendelea na jambo hili, tunazidi kuliboresha. Leo Ijumaa twairekodi kabisa. Ilikuwa ikiliwa pilau na watu wawili watatu, sasa hivi inaliwa na mahshar na makusanyiko, na inaendelea na kughaniwa sauti nzuri kama hivi na durusu kidogo. Tunafurahia wote kwa ajili ya Ijumaa. Sasa hata wajaji, hata inshallah wahame mazingira haya, miidamu huu uradi. Siku moja hapa nafikiri Sheikh Saimu Ijumaa iliyopita akasema inshallah hapa katikati tujitahidi tukutaneni tena vikao vyetu. Lakini Ijumaa mwingine akamwambia Ijumaa ni uradi wetu. Nilifurahi sana lile neno. Sasa Allah siku ya Ijumaa lazima aiweke vizuri vizuri. Na basi wacheni nikuambieni, hesabu zetu za wiki ni zile zile. Lakini wallahi kila ikifikia Ijumaa Mungu ananipa sababu ya kadri ya watu wote watakaohudhuria, ili nani apate nauli, nani asiondoke mguu chuma. Ile taadhima ya Ijumaa. Kwa hiyo na hii siishie hapa, iendelee. Iendelee. Mimi nimeweka azma nikasema nyumbani mwangu humu nitafute zile history za matukio ya Kiislamu, kwamba hata ifikie siku moja kama Ramadhani 17 sijui ni 14, isubiriwe kwa hamu kwamba leo kuna tukio la Badri, tukio la Hunaini lilikuwa lini, tukio la Uhud lilikuwa lini. Hizi zote hizi ziwe zijulikanwe. Basi zikiwa zinaendelea hizi hali itakuwa nzuri sana. Lakini la mwisho mniombee Mungu. La mwisho mniombee Mungu kwa kuiheshimu siku ya Ijumaa. Na muomba Mungu kila Ijumaa tusikae sehemu kama hii, mara watu wengine wanapita, mtaona tu. Mimi naona Ijumaa imenitoa mbali. Usidharau katika kheri. Unajua Mwenyezi Mungu apenda japo amali ndogo lakini yenye kudumu. Na muomba Mungu fikra zangu ikifika Ijumaa isiwe sehemu kama hii, mara ikunjwe kamera mtu apite, isiwe hivi tena. Nataka tuwe sehemu kwenye garden kubwa, kwenye maswimi makubwa ya kuogelea, kujiachia, ya kufurahi, ya kucheza mipira, ya kufukuzana. Yani siku ya Ijumaa mashehe wa enjoy. Allah anaweza hawezi? Sasa hili litakuja insha Allah, hili litakuja kwa 100%. Lazima tuna mambo yetu ya kufurahi bwana, na zisiwe Ijumaa kavukavu kama hizi. Takiwa tumwekeshe Omar Muhia maiki ambayo yenyewe inamjadili, inamtia mdadi, isiwe kavukavu kama hivi, kipiga kule inarudi kule, na akiwa anafanya vitu vyake huku anajiona. Inshallah kwa fadhila na utukufu wa siku ya Ijumaa mambo yatakuwa na bado tunazidi kumwomba Allah, kila anayekuja kufurahi kwa ajili ya Ijumaa pia akiondoka mifuko imejaa. Kwa sababu kuna mtu mmoja nilimwalika nikamwambia, shekhe, njoo inshallah Ijumaa tuswali pamoja, tukae pamoja. Akanambia, shekhe, nikija huko hakuna biriani? Anakambia kwa ajili ya Ijumaa usiulize vitu kama hivyo, chakula cha Mtume iko. Aliniambia maneno alinihuzunisha, asema natamani kuja lakini siji, kwa sababu nikija nkila ilotonge halitoshuka. Leo tuna siku ya pili nyumbani hatujatia kitu. Sasa hata nikija nkila Nikamwambia inshallah njoo ule na utalia na familia yako. Na utalia na familia yako. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu kila mmoja aridhike kupitia hii Ijumaa tukufu inshallah. Inshallah wafurahie makameramani mpaka wanaoshutiwa vile vile. Allah tujalie kila la kheri. Tunakoma hapa, tumefunga Ijumaa kwa kihivi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.